Robo ya tatu katika division ya Pasifiki Kusini. Kisa cha somo kinaanza kwa kusema, kabla ya yote somo linasema kuwaongoa wazazi walevi. Wazazi wa Talisa Hoyato walijulikana kama walevi na wapenda kamari. Wazazi hawa walipenda kunywa na kucheza sana kamari, na mara nyingi walimwacha binti yao akiwa mdogo nyumbani peke yake mwenye umri wa miaka 8 tu. Na hivyo hawakuona jambo la ajabu pale jirani mwenye huruma alipowaomba kumwasili yule mtoto. Yule jirani mwenye huruma alimchukua yule mtoto na alimwambia kuwa daima amwite mama. Talisa aliamka saa 11 alfajiri na kumwona mama akitoka kitandani, akapiga magoti na kumwomba Mungu. Kisha alimwombea Talisa kwa kumtaja kwa jina. Talisa siku iliyofuata alimuona tena mama yake akiamka saa 11 na kupiga magoti na kumwomba Mungu. Na mchana wa siku hiyo wageni wengi waliwasili nyumbani pale wakimuuliza mama yule kutaka ushauri wa matatizo yao binafsi. Mama yule aliomba na wakina mama hao na akawapatia ushauri kutoka kwenye kitabu cheusi ambacho Talisa aligundua kuwa ilikuwa ni Biblia. Talisa akaanza kufuata nyayo za mama. Talisa huyu ilipolia kengele ya saa iliyotegeshewa, naye pia aliamka akapiga magoti na kuomba. Lakini mama huyo alimshauri kuwa kadri unavyoomba na kujisomea Biblia, hebu jaribu kuwafundisha na wale wengine kile ulichojifunza. Talisa kadri alivyozidi kusoma, kuomba na kushuhudia, alizidi kuendelea zaidi. Talisa huyu baada ya kuwa anashuhudia vile, na alijua kuwa Mungu anajibu maombi yake. Miaka mingi ilipita, Talisa akawa mtu mzima. Akakuwa akawa na umri wa miaka 17 akabatizwa. Haleluya. Na baada ya ubatizo muda si mrefu, mama yule ambaye alimwasili akamwambia inampasa arudi kwa wazazi wake asilia ili nao wapate kumjua Yesu. Talisa kwa mshangao mkubwa alishangaa na kuuliza, mama, unasema kweli? Unasema kwa dhati kutoka moyoni kwamba nirudi? Ni kweli unataka nirudi? Mama kwa majonzi akamwambia haina budi, kwa vile umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ya kupasa urudi kwa wazazi wako asilia na kuwapatia ujumbe ili nao pia wapate kumtambua Yesu. Na pia alimweleza kuwa katika kitabu cha Mama Ellen G. White anasema kuwa katika kitabu cha Ellen G. White kile cha Lulu za Uzima anasema iwapo umemkubali Yesu kuwa Mwokozi wa nafsi yako, ya kupasa usahau mambo yako yote yako binafsi na ujaribu kushuhudia na kuwasaidia wengine. Waeleze upendo wa Kristo na wajulishe wema wake. Timiza wajibu ukupasao. Hayo ni dondoo inayotoka katika kitabu cha Ellen G. White. Talisa alirejea nyumbani kwao, na baada ya kufika nyumbani kwao wazazi wake walifurahia sana kumkaribisha mtoto wao. Na Talisa alipokuwa nyumbani alijenga urafiki na wadogo zake watatu ambao kwa muda mwingi alikuwa hajaonana nao. Wawili walikuwa wavulana na mmoja akiwa ni binti. Talisa alitegeshea kengele ya saa ili ilie saa 11 alfajiri, na aliamka akapiga magoti na kuomba, kisha akajisomea Biblia. Talisa baada ya kusoma alikumbuka ule ushauri wa mama yake kuwa yampasa kuwapatia wengine kile alichojifunza. Alijaribu kuwaeleza wazazi wake kile alichojifunza kutoka kwenye Biblia, lakini wazazi wake walikataa.
Talisa aliondoka kando, akakaa kando ya kitanda chao wakiwa wamelala, lakini yeye akawasimulia kisa cha Biblia na kisha akawaombea. Na alikumbuka kuwa mama yake alimwambia kuwa kuongoa roho si kazi yetu, bali ni kazi ya Mungu. Baada ya mwaka mmoja mama alikubali kwenda kanisani. Haleluya. Na lakini alikuwa na hofu moyoni mwake akisema anahofia waumini kuwa watamcheka kwa kuwa yeye alikuwa ni mlevi na mcheza kamari. Lakini Talisa alimtia moyo na kumwambia, usiogope, Mungu anajua moyo wako. Anasema hivi, Yesu alipokuwa hapa duniani alijichangamanisha na watu kama wewe, hivyo usiogope mtu yoyote. Siku iliyofuata, Sabato ile iliyofuata, walienda kanisani, na baada ya kurudi kutoka kanisani baba hakusema neno lolote, lakini Talisa akamwambia baba yake na kumwalika kuwa nao wajumuike pamoja kwenda kanisani. Lakini baba yao alikataa na kumwambia, wewe huu mtoto bado hupasi kunielekeza nini nifanye. Lakini Talisa yeye alidumu kumwombea baba yake, lakini alibadili ombi lake baada ya kusoma kitabu cha Daniel 4 fungu la 28 hadi la 37, ambapo alisoma kuwa mfalme Mungu alimgeuza mfalme Nebukadneza kuwa mnyama ili atambue na kukiri ya kuwa Mungu ndiye mkuu. Alimwomba Mungu akasema, "Ee Baba, kama waweza kumbadili mfalme kuwa mnyama na kutambua ukuu wako, itashindwaje kumbadili baba yangu huyu mtu wa kawaida tu?" Baada ya muda si mrefu, baba yake alikamatwa akaenda gerezani baada ya kushindwa kutimiza mkataba waliokuwa nao, maana yeye alikuwa ni injinia wa umeme, na hivyo aliposhindwa kutimiza mkataba ule, mwajiri wake alimtumbukiza gerezani. Humo gerezani baba huyo alipata nafasi ya kumkiri Yesu. Haleluya! Na baada ya kumkabidhi Yesu maisha yake, na alipokuwa huru baada ya miezi mitatu alijiunga na darasa la ubatizo. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha zaidi, baba yule baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja alipokuwa amekwisha kujiunga na darasa la ubatizo, alifariki kwa ugonjwa wa homa ya matumbo, yaani typhoid. Talisa hakuelewa lililotokea, ila alijua Mungu amejibu maombi yake. Alikuwa anatarajia kuwa nao pia wangekuwa wakiambatana pamoja kwenda kanisani kama familia, lakini hilo halikutokea. Talisa anasema lakini Mungu amejibu maombi yangu, kwani Mungu amejibu maombi yangu kwani amefariki akiwa akimwamini Yesu, na Yesu atakaporudi tutakwenda naye mbinguni kama familia. Baada ya hapo, Talisa mwenye umri wa miaka 19 anasomea ualimu. Aliamua na alishukuru sana kuwa na wazazi wake wawili, na anasema kuwa na sasa kwa kuwa ameshafahamu Yesu Kristo, na anasema sasa ni wajibu wangu na inanipasa kumshuhudia Yesu Kristo popote pale ninapokwenda. Niwakaribishe katika wiki ijayo, kutakuwa na kisa kingine cha Talisa Hoyato kutoka huko Papua New Guinea, huko milimani. Kisa cha Talisa wiki ijayo. Niwakaribishe sana, usikose na usichelewe, maana alisema kuwa yampasa kumshuhudia Yesu Kristo popote anapokwenda. Atakwenda wapi hatujui. Wiki ijayo tukutane na kisa kingine. Bwana awabariki sana.